Kiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza huwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama, nakiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu.
Bwana asifiwe. Hii kwa ajili ya kukuabudu wewe, Mungu wetu unayestahili kuabudiwa, wewe peke yako. Mruhusu Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu, useme nasi kupitia neno lako takatifu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo tuna matukio mawili kwa pamoja. Tukio la kwanza ni tukio la kufunga tamasha la UMAKI la dayosisi yetu ya Rift Valley. Lakini tukio la pili ni hili la kuamuru mashemasi hawa kuwa makasisi. Sasa nitatumia ile Zaburi ya 100, lakini pia nitatumia Yohana sura ya 21 mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Katika masomo yale uangalie Injili ya Yohana sura ya 21, kinasema hivi: Je, unampenda Yesu? Kama jibu ni ndio, mtumikie kwa furaha. Ninawauliza sasa ninyi akina Zakayo, Ernesti, John, William na Edward, unampenda Yesu? Basi mtumikie kwa furaha. Mstari ule Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nafanyaje jamani? Alafu akamwambiaje? Lisha wana kondoo wangu. Lisha wana kondoo wangu. Sasa lile neno kuliko hawa, maana yake ni kwamba wewe Zakayo wampenda Yesu kuliko hao wenzio? Kama jibu ni ndio, sasa anakutuma wewe Zakayo kama wewe kwamba lisha wana kondoo wangu. Wewe Ernesti, je, wampenda Yesu kuliko hao wenzio? Kama jibu ni ndio, sasa nakutuma wewe kama wewe kwamba ulishe wana kondoo, sio kondoo wazima, wana kondoo wake. Sasa wewe John anakuuliza, je, wanipenda kuliko hao wenzio?
Kama jibu ni ndio, sasa anasema lisha wanakondoo wake. Sasa wewe William, Yesu anasema wanipenda kuliko hao wenzio? Maana yake ni wewe binafsi. Na kama unajibu ni ndio, anakutuma wewe binafsi kwamba lisha wana kondoo wake. Na wewe Edward, je, wampenda Yesu? Kama unampenda kuliko hao, basi anakutuma ulishe kondoo wake. Aina nyingine ya kutafsiri hawa maana yake ni na sisi, maana yake na sisi tunampenda. Yaani hawa tunaweza kuwa ni sisi wote tuliokuja hapa, Wakristo wengine. Je, wampenda Yesu kuliko sisi sote? Kuliko hawa? Kuliko sisi sote? Na sisi tunampenda, lakini je, wewe unampenda Yesu kuliko sisi? Kama jibu ni ndio, basi anataka ulishe wana kondoo wake. Na aina nyingine, wakati anamwambia hivi, anamwambia kwamba Petro, je, wanipenda kuliko hawa? Hawa manake hapo ni samaki, inawezekana ile biashara yake. Samaki ile biashara yake. Je, unanipenda kuliko hawa samaki? Je, wanipenda kuliko hiyo biashara yako, hiyo kazi yako? Kama jibu ni ndio, basi unampenda Yesu kuliko hiyo biashara yako, kuliko hiyo kazi yako, basi anakutuma lisha wana kondoo wangu. Sisi sio tu sisi kwa maana ya kwamba ninyi, lakini biashara kwa maana ya sisi sote, sisi sote. Je, twampenda Yesu kuliko biashara zetu? Je, twampenda Yesu kuliko kazi zetu? Kama twampenda Yesu kuliko kazi zetu, basi Yesu anasema lisha wana kondoo wangu. Na kondoo hapa haimaanishi kondoo wenyewe. Inamaanisha nini jamani? Wana wa Mungu. Kwa hiyo anataka tuwalishe washibe neno la Mungu ili waende mbinguni waurithi uzima wa milele. Na mara nyingi sana siku hizi kwenye kanisa letu, viongozi wetu ninyi hamjiandai vya kutosha. Kwa hiyo unakuta mtu anakuja hashibi neno la Mungu, anakaa anasikiliza, anatoa sadaka, anatoka, halafu baadaye anakwenda mahali pengine ili akajilishe neno la Mungu huko, aende akashibe huko. Ninyi mnaombwa mchunge wana kondoo, kwa maana ya kwamba nendeni mkajiandae vya kutosha neno la Mungu, halafu mwashibishe hawa watu wanaokuja pale mahali mtakapowekwa. Akishiba hata kuwa na uwezo hata wa kwenda mahali pengine, aende mahali pengine akatafute nini wakati ameshiba? Hiyo anakutuma Yesu, lisha wana kondoo zangu, hata mmoja wa wadogo hawa asipotee. Hao watakao kupatia, hata mmoja asipotee, walishe washibe. Tena fanya kazi hiyo kwa furaha. 16 unasema hivi, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambiaje jamani?
Chunga kondoo zangu.
Chunga kondoo zangu. Walijibu, chunga, akawapa wajibu, chunga kondoo zangu. Siku moja nilikuwa nimekwenda kwa kipaimara.
Kwenye kanisa moja huko katika Diocese ya Rift Valley. Basi katika mkusanyiko ule tumemaliza ibada vizuri kwa furaha kabisa. Halafu tukawa tunatoka, nikamwona kijana mmoja mdogo mzuri, mdogo mdogo sana. Halafu nikamchangamkia, nikamwambia jina lako nani? Nikaona mama yake anajibu kwa haraka, anaitwa fulani. Halafu akaongeza akasema huyu hana uwezo wa kusema, yeye ni bubu lakini pia ni kiziwi. Nikamwambia anasoma, anafanyaje? Akamwambia hapana, yuko tu nyumbani. Baada ya kutoka pale, ile hali ya uchungaji ikaingia, tukatafuta shule hapa Singida. Kutoka huko tukawa tunamleta hapa Singida, anakuja kusoma. Na mwaka huu alifanya vizuri yule kijana, yuko darasa la 6. Bwana asifiwe sana. Yuko darasa la 6 yani. Alifanya vizuri, shule ikampeleka Mbeya kwa sababu ya kufanya vizuri. Ikampeleka Mbeya kwenda kutembelea kule. Unapewa kuchunga wazee ambao nguvu zimepungua. Zile nguvu za zamani hazipo tena. Hawa ni wazee wanakuja kwenye kanisa lako, unapewa kuchunga hao. Labda itakupasa kufundisha watoto wao wawatunze wazazi wao, au itapasa labda kufundisha kanisa, Wakristo wa kanisa lako, ili kanisa kwa kawaida liweze kuwatunza Wakristo wake hao wazee. Kwa namna yoyote utakayofanya, utatakiwa kuwachunga hao wazee ambao wametufanya sisi tuwe hapa tulipo leo. Bila wao sisi tusingekuwa hapa. Mchango wao katika maisha yetu huwezi kuufuta. Ila tatizo lao ni nini? Nguvu zimepungua, umri umeenda, na hao nao utatakiwa kuwachunga. Hao nao ni kondoo, ni kondoo wa Yesu, ni kondoo wa Bwana. Na utakapokuwa unafanya kazi hiyo, unatakiwa kufanya kwa furaha, sio kwa huzuni. Maana unamtumikia Mungu sio kwa huzuni, lakini kwa furaha. Mstari wa 17 unasema hivi: akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro akafanyaje jamani? Alihuzunika. Lisha kondoo zangu. Maneno haya ni yanakuja kwako kabisa, wewe ambaye umepata daraja la ukasisi. Utakuta huko utakakopangiwa umaskini uko wa hali ya juu, unawadhalilisha watoto wa Mungu. Sasa siuite Tearfund wakusaidie kupunguza umaskini katika hapo kijiji hicho. Utakuta watoto wanaishi katika mazingira magumu hapo mahali utakapokuwa kwenye hilo kanisa. Sasa siuite Compassion waje wasaidie kuondoa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Fanya kazi yako kwa furaha. Naomba niongee na UMAKI. Ninyi wa UMAKI mlifundishwa habari za vikoba. Sasa hivyo vikoba, na nendeni sasa mkalitegemeze kundi lenu la UMAKI kwa njia ya vikoba. Nendeni mkalitegemeze kanisa kiuchumi kwa kupitia UMAKI kwa njia ya vikoba. Na fanyeni kazi hiyo kwa furaha. Bwana asifiwe. Mbona mmenyamaza? Nimewaudhi? Mkifuata kama walivyosema, uchumi wenu utaimarika mara moja kabisa, wala sio mchezo. Maana yake wanamtumikia Bwana kwa furaha, na kuwa kwenye kikundi sio kazi mdogo, ni shughuli.
Wa kwanza ni Ukombozi, kwa miaka yote wamehudhuria matamasha haya. Wa pili ni kwaya ya Mwanga Heka. Hongereni sana Mwanga. Wa tatu ni Utulivu Chikola. Mungu awabariki Utulivu. Wa nne ni Ebeneza Singida. Wa tano ni Neema Kwaya Kilimatinde. Wa sita ni Wapatanishi, hii sijui yuko wapi. Wapatanishi simameni. Hawa ni Wamanyoni hawa. Chipondoda nimewatambua mama zangu hawa. Ya saba ni Neema ya Itigi. Namba 8 ni Utulivu Chikola. Nimerudia. Namba 9 Jipe Moyo Kintinku. Wa 10 ni Haleluya wa Mwanzi. Na 11 ni Ushirika Mitundu. Hawa kwa miaka yote wamekuwa wakihudhuria matamasha haya, na mjue kuna wengine nimewasahau. Wa wapi? Simama useme ni wapi walikuja miaka yote. Mwibo Chikuyu, wapigieni makofi. Mwingine Idodiandole wanasema wapigieni makofi. Mwingine wa Idodiandole walichelewa kidogo. Ya walikuja baadaye. 2008 Idodiandole hawakuwepo. Hawakuwepo. 2008 hawakuwepo. Bwana sifiwe. Na kama kuna wengine ambao hatukuwataja, lakini sifa Mungu anaona, na Mungu anaona mmemtumikia vizuri kwa furaha, na Mungu awabariki sana. Niseme hivi, chaguzi mmechaguliwa kuwa kwenye kamati tendaji, wengine mmechaguliwa kwenye uongozi mkubwa wa UMAKI. Kuchaguliwa ni sehemu moja, lakini kuna mambo yanayohusika. Lazima muhudhurie vikao na muhudhurie vikao kweli kweli. Idadi ya vikundi vyote mliokuja watu 506 mliokuja katika matamasha. Mungu awabariki. Makofi kwenu. Lakini ni washukuru Wakristo wote waliokuja kuangalia kina mama katika tamasha lao, Wakristo 675. Makofi kwao. Jumla ya watu tulioshiriki wale wa UMAKI pamoja na Wakristo ni watu 1181. Uinjilisti, akina mama kwani hawawezi? Akina mama wana ushawishi mkubwa kuliko hata akina baba. Kweli au sio kweli? Basi tutaona mwakani. Makofi kwake. Makamu mwenyekiti wa UMAKI anaitwa Melina Malubu, naomba aje. Alafu na pia yupo Jeni Nganila, mhasibu wa UMAKI kwa diocese. Katika nafasi ulizowaita, naomba uwavike uweza, wavike Wape nguvu yako ya Roho Mtakatifu. Kile watakachokihitaji usiwapungukie. Neema yako iwazunguke kila inapoitwa siku. Na tutakapofika miaka mitatu kwenye sinodi nyingine, basi UMAKI iwe na nguvu zaidi kuliko kipindi chochote. Tunaomba upokee sala zetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nakupenda Yesu, nakupenda Yesu. Tuimbe sote. Nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu. Na kina mama, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu. Kina baba, nakupenda Yesu.
Hapa nitapenda kuhojiana na hawa watumishi wao, watumishi wa Mungu. Naomba maneno nitakayoyasema kila mmoja ayasikie vizuri, na hasa ninyi ambao mnawekwa makasisi wa kanisa la Mungu. Mmesikia ndugu, mlipoulizwa kwa faragha na katika hotuba mlioisikia sasa, na katika masomo matakatifu ya Injili na maandiko ya mitume, na jinsi daraja mlioitiwa ilivyo ya heshima na agizo lenu la maana sana. Na sasa mara ya pili twawaonya kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkumbuke jinsi heshima mnayoitiwa ilivyo kuu, na jinsi madaraka ya kazi yenu na wito wenu yalivyo makuu sana, yaani kuwa wajumbe na walinzi na mawakili wa Bwana, kufundisha na kuonya na kulisha na kuwatunza jamaa ya Bwana na kuwatafuta kondoo wa Kristo waliotawanyika na watoto wake waliomo katika dunia hii iliyopotoka waokolewe na Kristo milele. Jitahidini basi kukumbuka siku zote hazina ilivyo kuu mno mnayokabidhiwa, kwani wao ndio kondoo zake Kristo aliowanunua kwa kufa kwake msalabani, akimwaga damu yake kwa ajili yao. Kanisa na shirika ambalo hamna budi kulitumikia ndilo bibi harusi na mwili wake Kristo. Na lile kanisa au mmoja wao wa watu wa lile kanisa akipata adhara au kuzuiwa kwa sababu ya uzembe wenu, mnajua jinsi kosa hilo lilivyo kubwa na adhabu yake ilivyo kuu. Basi tafakarini sana kusudi la huduma yenu kwa watoto wa Mungu ambao ni bibi harusi na mwili wake Kristo. Tena ni bora kama hivi, tena ngumu Mwaona jinsi iwapasavyo kuangalia na kujitahidi mpate kuwa watii na wenye shukrani kwa Bwana aliyewaita katika heshima hii kubwa, msije mkakosa wenyewe au kukosesha wengine. Walakini hamwezi kuwa na nia na moyo wa kutenda hivi ninyi wenyewe, kwa maana Mungu peke yake ndiye atoaye moyo huo na uwezo. Kwa hiyo yawapasa tena mna haja kumwomba kwa moyo awape Roho wake Mtakatifu, tena kuwa hamwezi kutenda kazi kubwa kama hii ihusuyo wokovu wa watu isipokuwa kwa elimu na mafundisho ya maandiko matakatifu, na kwa kuwa na mwenendo unaopatana nayo. Angalieni jinsi yawapasavyo kujitahidi kuyasoma na kutali maandiko na kutengeneza mwenendo wenu, na hasa mwenendo wa watu wenu kwa kanuni ya maandiko hayo. Na kwa sababu hiyo hiyo, fikirini iwapasavyo kuacha kuweka mbali kadiri mwezavyo mambo yote ya dunia na shughuli zake. Twatumaini sana kwamba ninyi wenyewe mmekwisha kuyakumbuka na kuyatafakari hayo, na kwamba mmekwisha kukusudia sana kwa neema ya Mungu kujitoa kabisa kwa huduma hiyo mlioitiwa kwa mapenzi ya Mungu, na kujitia kabisa katika kazi hii moja kadiri mwezavyo, na kujitahidi na kujishughulisha na hiyo tu, na kumwomba Mungu Baba siku zote kwa upatanisho wa Mwokozi wetu pekee Yesu Kristo awape msaada wa Roho Mtakatifu, ili kwa kuyasoma na kuyatafakari maandiko kila siku mzidi kukua na kuimarika katika huduma yenu, na kujitahidi daima kuyatakasa maisha yenu na ya watu wenu, na kuyatengeneza kwa kanuni na elimu ya Kristo, mpate kuwa vielelezo adili kwa watu wake. Na sasa, ili jamii ya Wakristo waliokusanyika hapa wapate kujua makusudi yenu katika mambo hayo, tena ahadi yenu izidi kukutieni moyo kwa kutenda kazi yenu, twataka mjibu kwa wazi maswali haya tutakayowasaili katika jina la Mungu na la kanisa lake. Je, mwaona mioyoni mwenu kwamba mmeitwa kweli kwa mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo na kwa kawaida ya kanisa hili Anglikana kwa daraja na huduma ya ukasisi?
Ndivyo
tuonavyo.
Mwaamini sana kwamba maandiko matakatifu yanayo elimu yote itoshayo na kutakiwa kwa wokovu wa milele kwa imani katika Yesu Kristo? Tena mmekusudia kuwafundisha watu mtakaokabidhiwa kwa maneno ya maandiko hayo, wala kutofundisha neno lolote kuwa faradhi kwa wokovu wa milele, ila maneno myaonayo kwamba yaweza kuthibitishwa na kuhakikishwa kwa maandiko?
Ndivyo niaminivyo, tena nimekusudia kutenda hivyo kwa neema ya Mungu.
Basi mtafanya bidii siku zote kuihudumia elimu na sakramenti na sheria ya Kristo kama Bwana alivyoamuru na kama kanisa hili lilivyopokea kwa kuzifuata amri za Mungu, mpate kuwafundisha watu mtakaokabidhiwa na kuwaonya wazishike na kuzitii kwa juhudi zote.
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Mtakuwa tayari kuwa kwa uaminifu na bidii kupinga na kuondosha elimu zote za uongo na uzushi zisizopatana na neno la Mungu, na kuwaonya na kuwahubiri wagonjwa na wazima mtakaokabidhiwa Kwa wazi hata kwa faragha, hata itakavyotakikana na mtakavyopewa nafasi.
Nitakuwa tayari kwa msaada wa Bwana.
Mtajitahidi kusali na kuyasoma maandiko matakatifu na kutafuta elimu, mzidi kuelewa na mkiweka mbali elimu zenye ubatili za dunia na za mwili.
Nitakuwa tayari kwa msaada wa Bwana.
Mtajitahidi kuutengeneza mwenendo wenu na wa watu wa nyumba zenu upatane na mafundisho ya Kristo na kujiweka wenyewe na wao pia kadiri mwezavyo kuwa mifano ya kuwafalia watu wa kundi lake Kristo.
Nitajitahidi kutenda hivi kwa msaada wa Bwana.
Mtadumisha utulivu na amani na upendo kadiri mwezavyo kati ya Wakristo wote na hasa kati yao mtakaokabidhiwa.
Nitafanya hivi kwa msaada wa Bwana.
Mtamtii kwa heshima askofu wenu na wahudumu wakuu wengine wa kanisa ambao watapewa kazi ya kuwasimamia na kuwaagiza, mkiyafuata maonyo yao ya kiroho na kukubali hukumu zao.
Nitatenda hivi kwa msaada wa Bwana.
Naomba tuimbe tenzi 12. Tenzi 12 mwenye sauti nzuri. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, ambaye kwa upendo na wema wako kwetu usiopimika ulitupa mwana wako pekee umpendaye sana Yesu Kristo awe Mwokozi na mtoa uzima wa milele. Naye alipokwisha kukamilisha ukombozi wetu kwa kufa kwake msalabani na kupaa mbinguni, aliwatuma mitume wake na manabii na wainjilisti na walimu na wachungaji waende katika ulimwengu wote, na kwa kazi na huduma yao alikusanya kundi kubwa katika nchi zote za ulimwengu ili wazitangaze sifa za milele za jina lako takatifu. Twakushukuru kwa fadhili hizo kubwa za wema wako wa milele. Tena twakusifu na kukuabudu kwa sababu umekubali kuwaita hao watumishi wako waliopo hapa kwa daraja na huduma ile ile iliyoagizwa kwa wokovu wa wanadamu. Tena twakusihi kwa unyenyekevu kwa mwana wako mtukufu utujalie sisi na watu wote walitajao jina lako takatifu huku au kwingineko, tuonekane kuwa na shukrani siku zote kwa mambo hayo na kwa fadhili zako zote. Tuzidi kila siku kukujua na kukuamini wewe na mwana wako kwa Roho Mtakatifu. Jina lako takatifu litukuzwe, na hao wahudumu wako pia na watu watakaohudumiwa nao, ili ufalme wako wenye baraka uongezwe kwa mwana wako Yesu Kristo, mwana wako Aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele.
Amen.
Edward, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na huduma ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia dhambi wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Edward, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuzihudumia sakramenti takatifu mahali utakapowekwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Cha kutumaini sina. John, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na huduma ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia dhambi wamefungiwa. Basi uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuzihudumia sakramenti takatifu mahali utakapowekwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Damu yake
Na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu.
Kwake ndiye mwamba ni salama.
Pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na huduma ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia dhambi wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na wa sakramenti zake takatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ya kulihubiri neno la Mungu na kuzihudumia sakramenti takatifu mahali utakapowekwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwamba wenye
Kwako nitajificha, maji
Wa neno la Mungu na wa sakramenti zake takatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuzihudumia sakramenti takatifu mahali utakapowekwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mteteni
Sisi hatuchoki.
William, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na huduma ya kasisi katika kanisa la Mungu, upewayo kwa kuwekewa mikono yetu, sio kwa kuwekewa mikono yangu, kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia dhambi wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na wa sakramenti zake takatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tena pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuzihudumia sakramenti takatifu mahali utakapowekwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hakika safari
Yetu kwenda mbinguni.
Tumshukuru Mungu. Kurasa 74 katika vitabu vya sala na wenye Zaburi 103. Tumshukuru Mungu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Akusamehe maovu yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi,
Akutia taji ya fadhili na wema,
aushibisha mema uzee wako.
Ujana wako ukarejeshwa kama tai.
Muhimidini Bwana enyi matendo yake yote, mahali pote pa miliki yake.
Ee nafsi yangu umhimidi Bwana.
Tukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ndivyo. Amen.
Tukae alafu tuseme sala hii. Mwenyezi Mungu,
Tunakushukuru kwa kuwa umetulisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika yeye twakutolea nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Ututume kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako.
Matendo yetu yote na kuzidisha ufalme wako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ututangulie ee Bwana katika matendo yetu yote, kwa fadhili ya neema yako utuendeleze kwa msaada wako. Zote zianze kwako, zikafulizwe, zikamalizikie kwako. Tulitukuze mwisho, tulitukuze jina lako takatifu, tupate mwisho kwa neema yako uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Asante. Sasa niombe hawa tuliowawekea mikono waweze kutoa viapo vya utii.
Niliyeamriwa kasisi leo, natoa yamini yangu kwamba nitakutii wewe John Daudi Lupaa, askofu wa Dayosisi ya Rift Valley, na wale watakaokufuata katika mambo yote yaliyo kanuni. Mwenyezi Mungu anisaidie.
Kiapo chako hiki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mimi Edward Peter Labi natangaza kwamba nakubali kufungwa na misingi, sheria na kanuni za dayosisi hii na sheria ambazo tangu sasa zaweza kuundwa na sinodi ya dayosisi au pengine zinaweza kuwa na nguvu kamili katika dayosisi. Na hivyo naahidi kuikubali na kuwa chini ya hukumu yoyote ambayo muda wowote inaweza kutolewa kwa ajili yangu baada ya uchunguzi wa kutosha utakaofanywa na tume yoyote ya rufani itakayoamriwa na sinodi hii.
Niliyeamuliwa kasisi leo, natoa yamini yangu kwamba nitakutii wewe John Daudi Lupaa, askofu wa Dayosisi ya Rift Valley, na wale watakaofuata katika mambo yote yaliyo kanuni. Mwenyezi Mungu anisaidie.
Mungu akujalie kutimiza kiapo chako hiki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
John Atanasio Sukari, natangaza kwamba nakubali kufungwa na misingi, sheria na kanuni za dayosisi hii na sheria ambazo tangu sasa zaweza kuundwa na sinodi ya dayosisi au pengine zinaweza kuwa na nguvu kamili katika dayosisi, na hivyo naahidi kuikubali na kuwa chini ya hukumu yoyote ambayo muda wowote inaweza kutolewa kwa ajili yangu Baada ya uchunguzi wa kutosha utakaofanywa na tume yoyote ya rufani itakayoamuliwa na sinodi hii.
Mimi Ernesti Osneli Malebeto niliyeamriwa kasisi leo, natoa yamini yangu kwamba nitakutii wewe John Daudi Lupaa, askofu wa Dayosisi ya Rift Valley, na wale watakao kufuata katika mambo yote yaliyo kanuni. Mwenyezi Mungu anisaidie.
Mungu akujalie kutimiza kiapo chako hiki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mimi Ernesti Osneli Malebeto natangaza kwamba nakubali kufungwa na misingi, sheria na kanuni za dayosisi hii.
Mimi Zakayo Silvester James niliyeamriwa kasisi leo, natoa yamini yangu kwamba nitakutii wewe John Daudi Lupaa, askofu wa Dayosisi ya Rift Valley, na wale watakao kufuata katika mambo yote yaliyo kanuni. Mwenyezi Mungu anisaidie.
Mungu akujalie kutimiza kiapo chako hiki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mimi Zakayo Silvester James natangaza kwamba nakubali kufungwa na misingi, sheria na kanuni za dayosisi hii na sheria ambazo tangu sasa zaweza kutungwa na sinodi ya dayosisi au pengine zinaweza kuwa na nguvu kamili katika dayosisi, na hivyo naahidi kuikubali na kuwa chini.
Mimi William Masudi Manye niliyeamriwa kasisi leo, natoa yamini yangu kwamba nitakutii wewe John Daudi Lupaa, askofu wa Dayosisi ya Rift Valley, na wale watakao kufuata katika mambo yote yaliyo kanuni. Mwenyezi Mungu anisaidie.
Mungu akujalie kutimiza kiapo chako hiki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mimi William Masudi Manye natangaza kwamba nakubali kufungwa na misingi, sheria na kanuni za dayosisi hii na sheria ambazo tangu sasa zaweza kuundwa na sinodi ya dayosisi au pengine zinaweza kuwa na nguvu kamili katika dayosisi, na hivyo naahidi kuikubali na kuwa chini ya hukumu yoyote ambayo muda wowote inaweza kutolewa kwa ajili yangu baada ya uchunguzi wa kutosha utakaofanywa na tume yoyote ya rufani itakayoamriwa na sinodi hii.
Na tupokee matangazo ya kanisa. Bado wapya kabisa kabisa. Si mnawaona eh? Wanapendeza, wapendeza. Hayawi hayawi yame.
Ya waliochangia kuwapokea wageni pamoja na michango mbalimbali ya ukarabati wa miundombinu ambayo ilikuwa ikifanyika, mfumo ya maji, ujenzi wa vyoo, mabafu na maeneo mengine yote.
Kwa hiyo basi shukrani kubwa kwa ajili ya hao. Baba Askofu, basi naona tuwapigie tena makofi. Lakini Baba Askofu, tunapenda kushukuru sana kamati mbalimbali ambazo zimeweza kuhusika kwa ajili ya kusimamia na kupanga, kuweka mambo sawa. Na tunashukuru vijana, tunashukuru UMAKI Kanisa, tunashukuru pia Wakristo wengine na hasa vikundi vingine, Safina pamoja na Unabii na kwaya ya New Voice kwa mchango wenu na kushiriki kwenu kwa mambo mbalimbali. Leida, tafadhali. Tuna mwinjilisti Deo, nafikiri ya kusimama, unatakiwa usimame mwanzo. Asante. Tuna kasisi mstaafu, tafadhali karibu. Basi tunaye Baba Canon Mbago kutoka huko Kibaoni, karibu. Basi baada ya kusema haya, mimi niwe tuna Lay Canon yupo hapa, tafadhali karibu. Asante sana. Lakini na mimi nijitambulishe na mke wangu si yuko wapi? Acha kunipikia huko. Sasa wale walisimama tu bila wake zao. Basi na nyinyi wasema alipendelea. Basi wake za makasisi na watumishi waliosimama nao wasimame. Waliopo hapo wapunge mkono. Amina. Baada ya kusema haya, Baba Askofu, sisi tunakushukuru sana kwa ajili ya kuleta tamasha hili katika eneo la Singida, parish ya Singida, dinari ya Singida, na pia sinodi kufanyika hapa. Itakuwa ni sinodi ya kwanza kabisa kufanyika Singida toka dayosisi yetu imeanza, na tunashukuru kwa ajili ya hilo pia. Baada ya kusema haya, najua kwamba wageni wote waliopo ni wewe muhusika.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na hasa kutupa nafasi ya pekee kwa siku hii ya leo na hata kwa ajili ya ibada hii nzuri ambayo imefanyika. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza sana ndugu zangu makasisi hao watano ambao leo wamefikia daraja hili. Lakini pia nimshukuru sana Baba Askofu kwa ajili ya kazi hii kubwa ambayo ameifanya, kazi njema ya kuwaingiza hawa watumishi wa Mungu katika daraja hili Roho Takatifu. Kwa nafasi hii niombe nitambulishe makasisi waliopo hapa, lakini pia tuna makatikisti na nitatambulisha kwa dinari na watasimama halafu watapunga mikono. Katikisti, simameni. Makofi kwao. Asante sana. Dinari ya Chikola, tafadhali. Asante sana. Dinari ya Mkwese, dinari ya Kanisa Kuu, asante sana. Dinari ya Chikuyu, asante sana. Dinari ya Kintinku, asante sana, asante sana. Tigi, asante. Dinari ya Mgandu, asante sana. Dinari ya Singida, dinari ya Kiomboi, asante sana. Naamini kwamba Kuna dinari ambayo nimeiacha, dinari ya Kilimatinde. Tafadhali kuanzia saa 7 tutakuja hapa kwa ajili ya kujisajili. Wajumbe wote wa mkutano wa sinodi kuanzia saa 7 tutakuja kwa ajili ya usajili.
Ombe Kanoni Rehema Nchimbi daktari basi atusalimie. Baada ya hapo mama askofu pia atakuwa na maneno mawili matatu ya kutuambia, lakini ninyi makasisi tafadhali mje mkae huku pamoja na wenzenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwamba nimepata neema kubwa ya kusalimia, lakini pia ya kuwa shahidi na shuhuda kwa jambo hili kubwa na takatifu ya kuona tamasha la kwanza kufanyika hapa na mimi nikiwepo. Ni pia sinodi ya kwanza kufanyika hapa na mimi nikiwepo. Nasema ni furaha na shukurani kubwa kwa sababu ni majibu, majawabu ya huyu Mungu ambaye anatudhihirishia na kututhibitishia kwamba kanisa hili jengo litakamilika. Simliona kwenye sanduku katika matangazo, sanduku iliingia 500 kwa ujenzi 500. Hizo hizo, yani ile yani ni kutoa tu sadaka. Baba asante, Yesu asante, umekuja hapa. Na hapa ni uthibitisho kabisa kanisa hili jengo litakamilika.
Wekeni tunaunga mkono hapa ujenzi wa kanisa hili. Wekeni hapo, tunataka kutoa kwa uaminifu kazi ya Mungu.
Uko njiani, Bwana Yesu yuko njiani, karibu kuja. Yuko njiani, karibu kuja. Yuko njiani, Bwana Yesu yuko njiani, karibu kuja. Kuja kwake Bwana kumekaribia, kuja kwake Yawe kumekaribia, si kama tulivyoanza kuamini. Bwana anakuja, yuko njiani, Baba karibu kuja. Yuko njiani, karibu kuja. Karibu kuja. Bazalikoya, banazambe, bazalikoya, baklasi banakelu. Yuko njiani, Bwana Yesu yuko njiani, karibu kuja.
Makofi mengi wenyeji wetu. Hakika wamekuwa wakarimu kwetu, wamekuwa pamoja nasi bega kwa bega. Tunawashukuru sana sana. Mungu awabariki sana wenyeji wetu wa Singida. Pia tupende kuwashukuru sana wapishi wote, maana bila wao tusingeweza kuimba vizuri. Wametupikia chakula, tumekula kwa siku hizi zote, tumekula vizuri, tumeshiba, tumekuwa na nguvu hata za kumtumikia Mungu wetu kwa furaha. Mungu awabariki sana wapishi wote mahali Hapo mlipo. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru vikundi vyote ambavyo vimehudhuria tamasha hili la mwaka 2021, vikundi 35. Mungu awabariki sana. Mjipongeze kwa makofi mengi, maana wengi hawakuja kwa sababu ya changamoto ambayo waliambiwa wafanye uinjilisti, vikundi viongezeke, angalau kila kikundi kiwe na idadi ya watu 15, wengine wameshindwa, wamebaki nyumbani. Tunawaombea sana wale walioshindwa kufanya uinjilisti. Mungu awasaidie mwakani waweze kufanya uinjilisti na vikundi vyote vije. Bwana asifiwe. Pia nachukua nafasi hii kuwashukuru sana makasisi na mama makasisi, makatekisti kwa kazi nzuri mlioifanya, maana bila nyinyi hawa wamama wasingekuja. Bwana asifiwe sana. Shukuru sana watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakifanya huduma ya sinema. Kasisi Moses Buhilia na wenzako tunawashukuru sana. Sio kafanya kitu kizuri, naomba uchukue ukakifanyie kazi ili na wewe mwakani ufanye hivyo hivyo, ufanye vizuri kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwapongeza sana wote, vikundi vyote. Hakika mmefanya vizuri, mmeimba vizuri, mjipongeze kwa makofi mengi. Pia napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Askofu kwa kukubali kufunga tamasha letu kwa siku hii ya leo. Mungu akubariki sana Baba Askofu. Naomba mtakaporudi, naomba mpeleke salamu nyingi sana kwa familia zenu. Kwa siku hizi tatu wamewamisi sana.
Na sasa tunataka tutoe baraka. Kabla ya baraka, ndugu zangu, nyuma ya pazia la kukutana kwetu, Wakristo wa Singida wamefanya kazi isiyo ya kawaida. Siku moja nilikuja tu ghafla kusali, alafu nikaona jinsi ambavyo walikuwa wanajitoa kwa ajili ya matengenezo mbalimbali, gharama kubwa, mtu mmoja mmoja wametoa, na hata kanisa wametoa, hata sisi kuwepo hapa na sinodi kuwepo hapa, lakini kuna kazi kubwa huko nyuma imefanyika kabisa. Mungu awabariki sana na tusimame kwa baraka. Akina mama, tunda la kanisa, akina mama, tunda la kanisa, mama, tunda la kanisa, oh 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 mama, tunda la kanisa. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Amani msiyoweza kupewa na dunia, lakini amani inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Nendeni kwa amani. Kwa maneno haya nafunga rasmi tamasha la UMAKI kwa mwaka 2020. Sasa wakati tunatoka Chabutu hapa, lete mziki mzito. Wamekimbia.
Ni sikukuu, siku ile ya Tana mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama.
Naam, na huo ndio mwisho wa ibada hii ambayo ilikuwa ikifanyika leo hapa kanisa la St. Paul. Leo ilikuwa ni siku ya hitimisho la tamasha la kina mama ya UMAKI wa kina mama wa Kianglikana wamehitimisha leo katika kanisa hili la St. Paul Singida. Asanteni sana na Mungu awabariki.